Maleta kuna vitu vimejizongazonga ambavyo ni ngumu kuvijua,
Imefunika, yani iko in bracket.
yani imefunikwa. Kila siku inakuja kwa majina mapya ili watu wasitafsiri na ikachukiza, kwa sababu watu wakitafsiri maleta kwa njia nyingine, kila mmoja ataichukia. Ushanifahamu eh? Example, sasa hivi pombe ingeitwa jina baya watu wasingekunywa, lakini lazima pombe itwe jina zuri ili watu wainywe. Una ivutie jina, unaambiwa bia tamu.
Ivutie.
Ushanifahamu eh? Mrungi unasifiwa sana eh? Shajara nini, lakini una madhara. Lakini ungeitwa kwa madhara watu wangechukia, wasingekula. Kwa hiyo maleta ni kitu ambacho kimekuja na majina mengi. Maleta ndo birihani, maleta ndo chuma ulete, maleta ndo shumbe. Ushanifahamu eh? Maleta ndo hiyo wanaitwa kiburuga. Zote hizo ni maleta. Chona watondo ni maleta. Ushanifahamu eh? Inaitwa jamvi wa jamvi, maleta. Inaitwa mapopo, maleta. Kwa hiyo maneno unasema yote, maneno yote ni ya maleta hayo unasema humo ndani. Imechanganyika, kuna mizimu na kuna majini ndani ya maleta. Kwa hiyo sio kila mganga aweza kutengeneza. Waganga wengi hawezi kutengeneza maleta, ila atasema aweza kwa sababu anahitaji pesa. Ushanifahamu eh? Lakini nikwambie hiyo uloshika shekhe, hiyo kitu ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo kama unavyofikiria. Ushanifahamu vizuri shekhe wangu? Hiyo uloshika ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo kama ambacho wewe unavyofikiria.
Thamani yake.
Cha kijinga tu, lakini iko kitu iko. Wewe ukikaa miaka itakwenda, utakuwa mtu mzima, utakuwa mzee, utakuwa babu, utakuja kuhadisia, bwana, kutana na mganga mmoja Tanga amenipa kitu hiki.